Bilionea Changpeng Zhao na jukwaa kubwa zaidi la ubadilishaji wa fedha za kidigitali, yani cryptocurrency, la Binance wamekiri kuwa na hatia Jumanne hii kutokana na mashtaka dhidi yao. Kampuni ya Binance imekubali kulipa faini ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 4 ambazo ni zaidi ya shilingi za Kitanzania trilioni 10 pamoja na adhabu zingine. Zhao, moja ya watu wenye nguvu zaidi kwenye ulimwengu wa crypto, amekubali kujiuzulu kama CEO wa Binance, jukwaa alilolianzisha mwenyewe, na atalipa dola milioni 200 kama faini. Binance, kampuni kubwa zaidi duniani ya kubadilisha crypto, imekiri kujihusisha kwenye utakatishaji fedha, utumaji wa fedha bila vibali na kukiuka vikwazo. Maofisa wa Marekani wameelezea hatua hiyo kuwa ni usuluhishi mkubwa zaidi wa kikampuni ambao unahusisha mashtaka ya jinai kwa mkurugenzi wake. Baada ya uchunguzi wa miaka mingi, mamlaka zinadai kuwa Binance imeruhusu watu wabaya kutuma na kutoa fedha kwa uhuru kwenye jukwaa hilo na kuruhusu kila kitu kuanzia unyanyasaji wa kingono kwa watoto, biashara ya dawa za kulevya hadi ufadhili kwa ugaidi kwa makundi kama ISIS, Al-Qaeda na mengine. Zhao, ambaye amejikusanyia utajiri wa dola bilioni 20, amekiri kuwa na hatia kwa kushindwa kusimamia mpango wa kuzuia utakatishaji fedha. Zhao sasa anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 10 jela, ingawa hukumu yake inaweza kuwa ya miezi 18. Makubaliano hayo ya Binance ni makubwa zaidi katika historia. Nafasi ya Zhao kwa sasa itachukuliwa na Richard Teng, ambaye awali alikuwa ni mkuu wa kimataifa wa masoko ya kikanda. Binance ilianzishwa mwaka 2017 na Zhao ambaye ni raia wa nchini Canada. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.